Harmonize, Nandy na Rayvanny walianzisha lebo zao kwa kutafuta sifa. Ni maneno ya mchambuzi wa mziki wa hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la El Mando. Katika kupitia kwenye kipindi chake cha Recap and Mando, El Mando ameweza kuzungumzia namna lebo za mziki Tanzania zinavyoanza kukosa nguvu. Kwa mjibu wa El Mando, anadai kwamba Harmonize, Nandy na Rayvanny walianzisha lebo hizo zao ili kutafuta sifa tu, ila na wao ili na wao waonekane wanamiliki lebo. Kwa mjibu wa El Mando, anadai kwamba anasema mwanzo wakati zinaanzishwa zilikuja kwa nguvu nzuri na zilichangamsha game ya Bongo Flava kutokana na ushindani wa wasanii husika, lakini kadri siku zinavyoendelea baadhi ya lebo zinakosa nguvu kabisa, na huenda ni kutokana na uwekezaji kukosekana kwenye hizo lebo. Ukiangalia hata wasanii waliopo kwenye lebo hizo huoni ukuaji wao kimziki, huoni mabadiliko na wala huoni ukuaji wao kiuchumi, ambapo kwa mjibu wa El Mando anadai kwamba Harmonize, Rayvanny pamoja na Nandy walianzisha hizo lebo ili kutafuta sifa, kuonekana kwamba na wao wanamiliki lebo, ili hali walikuwa hawana uwezo wa kumiliki hizo lebo, ambapo ikumbuke kwamba Harmonize anamiliki lebo ya Konde Gang Music Worldwide, ambapo lebo hiyo mpaka sasa ina msanii mmoja tu ambaye ni Ibrah ambaye ndio anayesimamia na lebo hiyo. Lakini kwa upande wake Nandy ambaye anamiliki lebo ya The African Princess Label ambayo nayo ina msanii mmoja tu ambaye anajulikana kwa jina la Yammy. Kwa upande wake Rayvanny, yeye toka lebo alipoanzisha hajawahi kusajili wasanii wengi, tofauti na msanii wake Macvoice, ambapo msanii huyo aliweza kutoa nyimbo na changamoto tofauti tofauti mwanzoni wakati anasajiliwa. Kwa mjibu wa El Mando anadai kwamba wasanii hao wameweza kuzififisha na kuziua lebo zao wenyewe. Kwa mjibu wa mchambuzi anasema Harmonize, Rayvanny na Nandy wanaziua lebo zao. WCB na Kings Music bado zina nguvu, kwa kudai kwamba wasanii hao wamekuwa wakijipigania wenyewe kwenye mziki wao bila kuwajali wale ambao wamewasaini na kuwasaidia. Kwa mfano, Rayvanny amekuwa akijipigania mwenyewe kwa kutoa nyimbo kila siku, kufanya matamasha nje, lakini kusafiri nje za nje, huku na ndani Nandy ikiwa hivyo hivyo na Harmonize ikiwa hivyo hivyo, huku akidai kwamba hawana mipango yoyote ambayo inaweza kuwabadilisha wasanii hivyo wao, kwa kudai kwamba wameshindwa uwekezaji, kwa kuwa lebo ya WCB pamoja na Kings wana uwekezaji ambao ni mzuri, ambao unaendana sambamba na msanii husika mwenye lebo, tofauti na lebo hizi nyingine ambazo zilianzishwa kutaka sifa. Haya ni maneno ambayo aliweza kuzungumza El Mando wakati anafanya uchambuzi kuhusiana na lebo hizi tano kubwa, yani lebo ya Harmonize, lebo ya Nandy, lebo ya Rayvanny, Alikiba pamoja na Diamond.